Uchunguzi wa TV47 katika vyama vingi vya ushirika eneo la Northrift umebaini kwamba kumekuwa na upungufu katika kiwango cha maziwa yanayowasilishwa na wakulima tangu mwezi Machi, wakati kisa cha kwanza cha korona kiliporipotiwa na hatua iliyosababisha shule kufungwa.
Vile watoto wako nyumbani saa hizi imeleta hasara sana. Mahindi yenye hata tulikuwa tumeweka gunia tatu yenye huwa nakula mwaka mzima iliisha kitambo. Sasa niko nanunua. Maziwa ndio hiyo. Kwa napeana ya jioni. Sasa inabidi tukunywe.
Wakulima hawa kama Alice Kiprono ambaye hupeleka maziwa yake kwa ushirika wa Tuiyoluk eneo la Moiben kaunti ya Uasin Gishu, sasa amelazimika kupunguza kiwango hicho pakubwa. Baadhi ya vyama vya ushirika vikirekodi kupungua kwa kiwango hicho kutoka lita 3,000 hadi lita 1,500 kila siku.
Ili affect sisi tangu Machi, hatukupata maziwa, tunapatanga kama 1700 per day. Hiyo ndio tumepata sasa kwa sasa.
Maziwa yale tunayasanya kwa sasa ni kati ya 800 na 1,012, 1200. Na wakati hii changa ilikuja tuliona ya kwamba ilitu affect kidogo kwa sababu maziwa iliteremuka. Kwa vile mnaona ya kwamba watoto wote wako nyumbani saa hii na wanakunywa maziwa hasa nyumbani.
Meneja mkurugenzi wa bodi ya maziwa nchini Margaret Kibogi anathibitisha upungufu huo haswa kutoka kwa maeneo ya mashinani.
Tuweze kukabiliana na hili janga kwa sababu tunahitaji production iendelee na tunahitaji wakulima waendelee kupata income.
Na katika kaunti ya Nyeri, wakulima wanasema tangu shule zifungwe, soko la maziwa limepungua huku bei ya uzalishaji ikiendelea kuongezeka.
It's a decrease in milk production due to high cost of concentrate in the market. If I can say before we used to buy bran at a cost of 600. Right now we are buying at 950.
The amount of milk that is going for processing has gone again down. That is through the formal sector has gone down by about 20-30%.
Wanasema bei ni duni maziwa yanapouzwa nyumbani, kinyume na hapo awali walipokuwa wakitegemea shule na hoteli. Calvin Chitwa, TV47.